Kwa jina naitwa Saum Kasim Mjema, diwani viti maalumu, naitoka kata ya Kaloleni, lakini nahudumu tarafa ya Themi. Kwa kweli tumeshukuru sana kwa Mheshimiwa DC kutualika katika iftari ya leo na tumefuturu vizuri. Tunamshukuru, tunaomba na viongozi wengine wafanye mambo kama haya kwa sababu haya ni mambo mema na Mwenyezi Mungu ndo atawapa baraka. Kwa upande wa jamii, viongozi tuige mfano wa Mheshimiwa DC wa kukutana na jamii, kwa sababu wengi huwaga wanawaza kwamba viongozi ambao wako ngazi za juu hawawezi kukaa chini na kukaa pamoja na jamii na watu ambao wako chini. Lakini kwa design aliyofanya DC, natamani tufanye vivyo kwa ajili ya kukutana na kila wananchi. Mimi kwa salamu zangu kwa Waislamu wote ambao tumefunga, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie hizi siku chache zilizobakia tuzimalize, na tunaomba Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu na dua zetu, na tunaomba kila mmoja mwenye zito Mwenyezi Mungu akamfanyie wepesi, na wagonjwa wote Mwenyezi Mungu akawape taafiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, mimi naitwa Seif Banka, katibu wa BAKWATA wa wilaya ya Arusha Jiji. Leo tulikuwa na tukio au na tamasha la kufuturishwa na mkuu wetu wa wilaya ya Arusha Jiji. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, zoezi la kufuturishwa limeenda vizuri. Kwa kweli ni jambo ambalo kila mmoja ameliona kwamba ni jambo la kijamii, na hususan kama mkuu wetu wa wilaya kutuunga mkono sisi Waislamu kwa sababu ya ibada ya saumu na kufanya kila njia na kuja kutufuturisha. Takriban kata zote 25 ndani ya Arusha Jiji zimewakilishwa hapa na tumefuturu vizuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa na dua maalum ya kuliombea taifa letu pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote, na amani ipatikane katika nchi yetu. Kwa hilo tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atupe amani, tuendelee kuwa na amani na masuala kama haya ya kijamii yafanyike kila wakati. Kimsingi swala la kukumbuka watu kwamba kiongozi anakumbuka jamii, huyo kiongozi anastahili kuwa kiongozi katika jamii hiyo. Kama kiongozi hawezi kuikumbuka jamii yake, basi kiongozi huyo yeye yuko kama kiongozi kwa manufaa yake, wale sio manufaa ya jamii yote kwa ujumla. Kwa yeye kwa kitendo hichi ni kwamba ameonyesha wazi kwa vitendo kwamba yeye ni kiongozi na ni kiongozi wa jamii na watu wote.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Farida, ni mwanajuakita wa Arusha. Tumekuja leo katika tukio zuri kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya. Ameandaa iftari hii kwa ajili ya Waislamu na wengine wasiokuwa na Waislamu. Tumefurahi, tunamshukuru. Amefanya kitu kizuri, kitu cha maana. Ametuweka karibu na yeye. Tumekuwa karibu na yeye na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mwingine alikuwa hawamjui, lakini leo ameitwa kwenye iftari. Kuna mtu hajawahi kula chakula ambacho leo mkuu wa wilaya amekitengeneza, lakini leo amepata. Hajachagua nani wa kuingia, ameingia mtu yeyote ambaye ameweza kualikwa na kufika sehemu hii hapa. Watu wote walioingia wamekula vizuri, wamefurahi, alhamdulillah. Na tunasema tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, na Mwenyezi Mungu ambariki na ampe kilichokuwa bora zaidi, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Mama Samia mpandishe cheo zaidi ya hiki alichompa. Asante.
Hii ni mara yake ya pili kutoa futari kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kitendo cha kufanya alichofanya DC katika nchi yetu hii ya Tanzania, anaweza kuwa na ma-DC wawili watatu waliofanya jambo kama hili. Hivyo DC wetu Arusha Felicia ni DC ambaye kwamba anaishi na dini zote kwa muamala uliokuwa mzuri. Sisi kama wazee maarufu na wazee wa mkoa na kiongozi wa dini maarufu tunasema kwa pamoja kitendo cha kuandaa futari kimetuunganisha, Arusha imekuwa ni moja. Wito wangu kwa viongozi wengine wa wilaya waige mfano huu. Maana tukiendelea kuunganishwa namna hii, mkoa wa wilaya wa Longido wakafanya hivyo, wa Simanjiro wakafanya hivyo, wapi wakafanya, nchi nzima jamii itakuwa maadili, mmonyoko wa maadili utakuwa hakuna. Maana wanakutana dini mbalimbali, mazee mbalimbali, na wasiokuwa na dini wanakuja kupata neno kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi wengine waige mfano wa Mheshimiwa DC wa Arusha. Kumi la mwisho, tunaomba Waislamu kile walichokijifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama waliacha zinaa, waliacha wizi, waliacha pombe, waache moja kwa moja.
Kwa majina naitwa Athumani Fadhili, ni kijana wa jiji la Arusha. Siku ya leo kwa pamoja tumejumuika tukiwa na mkuu wetu wa wilaya na shehe wetu wa mkoa Akiwepo na shehe pia wa wilaya yetu ya jiji la Arusha. Tulikuja kwa ajili ya iftar ambayo imeandaliwa na kiongozi wetu mahiri kabisa, mkuu wetu wa wilaya ya Arusha. Ametualika, amealika aina zote za watu, viongozi, dini zote. Lengo na maksadi ni kwa ajili ya kuja kufuturisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Najua Mungu atamlipa kutokana na hiyo nia yake alionayo, lakini pia ni lengo kubwa lilikuwa ni kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan dua katika mwezi huu ambao dua inapokelewa, dua zinakubaliwa na dua zinajibiwa. Amefanya hivyo kwa lengo kubwa sana kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo tunaomba tumuunge mkono mkuu wetu wa wilaya kwa jambo hili alilofanya. Ni jambo zuri, jambo la kuungwa mkono, ni jambo la kupendwa na la kushikiliwa na viongozi wote. Tumejaribu kukutana na viongozi wengi na kuwashawishi na wao pia waweze kufanya vitu kama hivyo. Kikubwa tumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi ladhi wajaalana min muslimi. Kwa kweli siku ya leo tuna furaha sana kwa sababu mkuu wa wilaya ameonyesha uzalendo, na huu uzalendo ndio unatakiwa hata kwa viongozi wengine. Leo kuwafuturisha Waislamu wa jiji la Arusha kata zote ni kazi kubwa sana ambayo inahitaji mtu mwenye moyo, na kutoa sio utajiri bali ni moyo wa mtu. Kwa hiyo kama kiongozi ni mfano mzuri kuonyesha katika jamii, haswa leo alichokifanya mkuu wa wilaya wa jiji la Arusha.